Mbona acheki? Pombe amenunuliwa Mama Tariki, sisi wengine kutufanyaje?
Aya ngati wanje chukue.
Sie pombe anauza yeye na yeye amepewa yeye na kuongea ongei, sio ana ukorofi.
Ana njoo chukue.
Amekununulia yeye, amekupa na kunywa na kunywa mwenyewe, maana yake nini? Ukorofi. Ina maana sisi tunywe togwa tu, pombe kamili tusinywe? Ah, ukorofi huo.
Wakati video yake inazidi kwenda viral katika mitandao ya kijamii, sasa mwenyewe Asha kutokea Masasi hataki kabisa video yake itumike na mtu yoyote, iwe WhatsApp, iwe Twitter, iwe Instagram. Na ukitumia video yake basi utatakiwa kumlipa shilingi milioni 25.
Kwenye mara kwanza.
Halo.
Halo.
Naongea na Asha kutokea Masasi. Kwema huko Masasi?
Kwema, kwema huko Dar es Salaam.
Huko Dar es Salaam ni maarufu sana. Kila kona mitandaoni, WhatsApp, Twitter ni ukorofi tu, ni clip ya ukorofi tu inatamba.
Kwa hivyo mmeipenda neno ukorofi.
Watu wamelipenda sana na wamependa sana unavyoongea. Kama ukija Dar basi huku unaweza kawa ukapata hata shavu la kuwa MC wa harusi yani. Watu wamependa sana sauti yako.
Mmeipenda sauti yangu.
Kwani ile tukio kwani ilikuwaje kwaje pale? Mama Tariki alifanya nini? Yaani situation nzima ilikuwaje kwaje? Ilitokeaje tokeaje?
Sisi tulienda kwenye sherehe, tulipoenda kwenye sherehe,
Mm.
sherehe ya kwetu tulikoenda kwa mimi na Mama Tariki.
Aha. Mm.
Tulipokuwa mimi na Mama Tariki
Mhm.
tukapewa pombe.
Mhm.
Tukapewa pombe. Tulipopewa pombe, Mama Tariki ndo anauza hiyo pombe.
Mm.
Kwa hiyo akaja mama wa sherehe akalipa hela pombe zake.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakunywa tu.
Mm. Lakini wewe na Mama Tariki mmemalizana sasa hivi mnaongea vizuri.
Matariki pombe anauza Matariki.
Mm. Kwa hiyo mnaongea sasa hivi mnapiga story, kila kitu kiko sawa. Sasa sauti yako si umeiona kwenye inaanza kutumika tumika kwenye video zile TikTok, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye nyimbo, umesikia sauti yako zinavyotumika eh?
Nimesikia inavyotumika, ndio maana nikasema kwa nini wanaitumia lafuzi yangu mimi mwenyewe ngali siko tayari, sababu nilipopigwa hiyo picha nimepigwa mimi mwenyewe bila kujifahamu. Tulikuwa kwenye sherehe, kwa maana hiyo sababu watu hao wao wana simu kubwa kubwa wakanipiga picha, lakini mimi mwenyewe sikupenda, yaani na sijapenda kwa kweli, na wametumia wasanii wengi na wasikia tu wameigiza igiza.
Eh. Mm. Mm.
Ndio maana nikasema ni kama anayetaka kuigiza kupitia lafuzi yangu, naomba anione mwenyewe, sababu ile ni udhalilishaji. Watapigaje picha mimi mwenyewe bila ridhaa yangu?
Mm. Kwa hiyo wale ambao umetumia sauti yako una mpango nao gani? Labda umewatafuta ama kuna nini ambacho kinaendelea?
Nilikuwa sijawatafuta, ila walipokuja kunihoji
Mm. Mm.
juzi, imekuwa hivi hivi hivi, wewe mwenyewe wanatumia kupitia wewe, upo ridhaa wewe mwenyewe au wanatumia tu bila ridhaa kwako wewe?
Mm. Mm.
Nikasema wanatumia bila ridhaa kwangu mimi mwenyewe, sababu mimi ile picha wamenipiga mwenyewe, siko tayari kama hapa napigwa picha, yaani wameipiga tu kwa kuniiba.
Mm. Bila kujua. Mm. Lakini sio kwamba
Maana nikasema kama anayetaka kutumia lafuzi yangu naomba anione mwenyewe.
pengine si ungewacha tu atumie, ingekuletea umaarufu na kujenga jina lako, labda ungepata mashavu mengine, matangazo na kampuni kubwa, kwamba ungewacha tu atumie.
Sasa nikiacha watumie inabidi wanione mwenyewe ndio niwape ruksa ya kutumia lafuzi yangu. Sasa niwaruhusu watumie tu wao wapate chochote kidogo, mimi nakaa bila kupata riziki. Maana yake nini? Na mimi wanatumia pale lafuzi yangu. Kwa hiyo sijapenda, na kama wanaendelea kutumia hivyo, mimi nitaendelea kwenda kulalamika vyombo vya habari.
Kwa hiyo
Watatumiaje lafuzi yangu mimi bila mimi mwenyewe kuniona? Wao watakuwa wanapata miela, sijui wanapata riziki, mimi riziki nitakuwa sipati. Hata nitawaruhusu tumieni hiyo. Afu wao wanatumia, wanapiga biti sana, wanatoa kwenye video, kwenye nini, wanapata hela au wanapata riziki. Mimi nakaa pale yaani wanatumia lafuzi yangu, afu wao wanapata chochote kidogo, mimi nakaa na njaa zangu. Ndio maana nikasema siko ridhaa kutumia sauti yangu. Wakitaka kutumia sauti yangu wanione, ambapo nitaporuhusu tumieni sauti yangu, na mimi nishapata riziki.
kwa hiyo sio wasanii tu, hata wale wanaoposti posti kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na TikTok nao waache kutumia.
Yaani waache wote, kama wa TV nani nani, yaani wote sijawaruhusu, kuanzia kwenye muziki hadi kwenye filamu hadi kwenye chombo chochote. Sitaki watumie lafudhi yangu bila kuniona mwenyewe.
Okay.
Wanione mimi mwenyewe, nitoe ruksa mwenyewe, ndio watoe kwenye mitandao yao wanaotaka wenyewe. Lakini mimi mwenyewe hawajaniona, wanatumia kupitia filamu nini, wao wanapata riziki, mimi sipati riziki.
Sawa. Asha, unajishughulisha na shughuli gani huko Masasi?
Nimekaa tu, sijishughulishi kitu chochote. Nasuka, kama anakuja watu kusuka, ndio nasuka napata riziki. Kama hamna, ukifika muda wa kulima mimi nalima tu. Sijishughulishi kitu chochote.
Ushajaribu labda shughuli za MC nini kwenye makitchen party, maharusi?
Sijahusika kwa kweli, sijajihusisha vitu kama hivyo, sababu sipo maarufu wa kuwa MC au kufanya kitu chochote. Kwa kweli sijawahi jaribu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unachohitaji ni ulipwe ili uweze kutumia hiyo sauti yako. Ukilipwa ukitumia sauti yako safi tu.
Sababu si nitakuwepo nimepata riziki, kama anavyokuja mtu kusuka ananipa riziki, mimi naendelea na mambo yangu madogo madogo. Hasa hapa naruhusu fanyeni, afu mimi mwenyewe nakaa na njaa, maana yake nini?
Kama shilingi ngapi hivi mtu akikulipa kwenye pesa angekulipa pengine ungemruhusu atumie video yako kwenye mitandao ya kijamii?
Akinilipa milioni 25 atatumia tu.
Kwa kama milioni 25 hivi ikija mezani basi unaweza kumruhusu mtu akaposti video yake Instagram akitumia sauti yake.
Na nione mimi mwenyewe kwamba oya, nimekuja nataka nitumie lafuzi yako 25 inakaa pembeni hapa milioni, weka tumie, mimi 25 itanipeleka wapi? Na mimi ni mkulima tu, nimekaa nyumbani.
Basi sawa, siku moja East Africa tutakuja hadi huko Masasi tupate bia na togwa tupige story mbili tatu.
Safi kabisa. Karibuni sana Masasi.
Nikutakie siku njema Asha, asante sana.
Haya, haya, na kwenu pia.